Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV, asante kwamba unakuwa nasi kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii. Wewe ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tumepata nafasi ya kuongea kati ya moja sister ambaye anamiliki Imani Gospel Music, ni kati ya moja mshirika wa kundi hilo. Tunaenda kujua machache kuhusiana na yeye. Mambo vipi?
Poa.
Harakati
Salama tu.
asubuhi hapa.
Tumeamka salama, tunamshukuru Mungu.
Wewe kila ukiamka, kila uamkapo asubuhi huwa ni kitu gani ambacho unakizingatia?
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu tu kwa uzima, maana kulala na kuamka ni mapenzi yake. Cha pili naendelea na harakati za familia.
Alright. First of all, kwanza tutamani kukujua, tunakuzoea kama mtu wa Imani Gospel, lakini jina lako halisi hatulitambui. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mariam Michael. Hayo ndo majina yangu.
Ndio majina uliopewa na wazazi wako ni majina ambayo unayatumia kisanaa?
Haya ni majina ya wazazi.
Alright. Safari yako kwanza, tutamani kujua safari yako ya kwanza kuimba nyimbo za Injili ilianza vipi?
Yaani safari yangu ya kuimba nyimbo za Injili ilianza kitambo sana. Maana sisi kwetu ni kama vile kipaji cha kuzaliwa. Yaani tangu kuzaliwa kwetu, yani ni watu ambao tumekulia katika mambo ya mziki. So siwezi nikasema nimeanza jana au leo. Lakini kuonekana kwenye mtandao ya kijamii bado ni siku hizi za hapa usoni.
Hapa kundi lenu tuliweza kushuhudia mlikuwa watu wengi zaidi, lakini baada ya siku zinavyokuja kuliko kuongezeka wanazidi kushuka.
Ndio.
Tatizo kubwa liko wapi?
Ndio ndugu yangu, katika maisha huwa kuna changamoto nyingi na kila mtu ana namna yake ya kuishi. Mimi kama mimi naweza nikasema wengine wetu walipata changamoto za maisha, wapo baadhi yao waliolewa na wengine walitoka tu kwenye mazingira hapa nyumbani wakajielekeza sehemu nyingine. So ni kwa sababu hiyo ndio maana hatuko tena pamoja nao. Ila sio kwamba kuna tatizo lolote lililotokea eti baina yetu labda kulitokea vurugo fulani, amna. Yaani ni hivyo tu, mmoja aliolewa, mwingine akaamua kutoka kwenye mazingira ya hapa nyumbani.
Alright. Coming soon zimekuwa nyingi, nyimbo ambazo zipo offshore. Kwa nini kwenye akaunti yenu coming soon zimekuwa nyingi? Mmekuwa mkiposti coming soon kuliko kazi zingine ambazo zimehalalishwa.
Ndio, na ndio maana nilitaka sana kuonana na watu kama nyie, watu wakubwa ambao mtakaonisaidia katika hilo. Kweli hilo limetokea kama changamoto katika kazi yetu hii, maana kuna mambo ambayo yanaingiliana ambayo hayako sawa. Yaani tunaweza tukapanga tariki za kuposti kazi, ila kunatokea changamoto fulani ambazo zinasababisha kazi ikasimama na tusiweze kuendelea kuposti. Lakini kazi zipo na zishamalizwa na zinakaribia kupostiwa kwa siku hizi za usoni.
Kwenye nyimbo zako ambazo huwa zaidi sana mnazitoa, ujumbe huwa unalenga watu wa aina gani?
Ujumbe wa kwanza unamlenga Mungu. Yaani cha kwanza tunampa Mungu sifa na utukufu. Cha pili ni kuwapa watu faraja, kuwapa watu moyo, watu wale wanaoishi bila matumaini wapate matumaini katika Yesu Kristo. Ndio.
Kwenye kundi ambao anaongoza nyie mnajisupport wenyewe au kuna mkono wa mtu ambao uko pale?
Ndio ndugu yangu, sisi hatuwezi tukasema kwamba tunajisapoti wenyewe. Yupo mtu ambaye ameletwa na Mungu kwetu kwa ajili ya kutusapoti na kuhakikisha kabisa kazi ya Mungu inasonga mbele. Kweli yupo huyo mtu na sio sisi.
Alright. Toka mpoteze watu hao kwenye kundi lenu, watu kupungua, hakuna ugumu wote ambao mnaopitia kutokana ambavyo mlikuwa mmezoea kuimba mkiwa kundi kubwa, lakini kundi likapungua?
Ndio, mapungufu yapo kwa sababu kila mtu ana umuhimu wake katika kundi. Yaani mkishakuwa kwenye kundi, kila mtu ana thamani yake, kila mtu ana umuhimu wake. So mkishakuwa mmezoeana kuwa watu wengi, wawili, watatu, wanne, mkipungua baadhi, yani kuna mambo fulani ambayo huwaga yanatikisika, lakini haina jinsi. Ikishatokea hivyo inakuwa hivyo.
Ni kitu gani ambacho labda kidogo naenda tofauti kabisa na ambavyo mlikuwa watu wengi?
Yaani kama tulivyokuwa watu wengi na sasa hivi kuna utofauti kidogo, ila sio sana. Kwa sababu gani? Yaani palipo na watu wengi mawazo huwa pia ni mengi. Lakini palipo watu wachache mawazo pia huwa ni finyu. Yaani kila mtu anaweza akachangia wazo lake, lakini kwa upungufu wa watu wengine mnakuwa hamko sawa kabisa. Ni kama
Ni mtu gani ambaye zaidi sana anakutia moyo kupitia kazi yako unayoifanya?
yaani watu ni wengi ambao wananitia moyo, lakini Wa kwanza ni yule anayejitoa kwa ajili ya kufanya hii kazi. Yaani hata nikiwa nimepata changamoto ananipa moyo, ananiambia usikate tamaa, sisi tunatakiwa kuendelea kwenye hii kazi, na anajitoa kwa support zozote. Yaani huyo ni mtu mwema kabisa ambaye ananifanya nipate nguvu za kuendelea. Huyo ni mtu wa kwanza.
Tutamani kujua labda mtu role model wako au mtu unayemfuatilia sana kwenye kazi yako ya muziki.
Mimi nawafuatilia watu wengi sana, hasa hapa nyumbani nawafuatilia watu wengi, ila naitaka kabisa kumfuatilia kwa upande wa wanaume ni Fiston Achumbo. Yaani huyo kaka waga namfuatilia sana kwenye kazi zake na waga nafurahiwa sana na anachokifanya. Kwa kweli.
Kwa hiyo ndo unamfuatilia yeye kama yeye ndo kama role model wako.
Ndio.
Kidogo hapo umeweza kutushangaza, mtoto wa kike lakini unakuwa na role model wa kiume, hiyo ikoje?
Hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haichagui mtu wa kumfuatilia. Sasa mkiwa nyote mpo kwenye kazi ya Mungu, hiyo ni sawa. Akiwa ana matendo mema, akiwa anafanya vizuri kwenye kazi, inatakiwa kumfuata ili na wewe upitie zile nyayo anazozipitia yeye. Haina shida kabisa.
Lengo lako kubwa, target yako kubwa ni ipi kwenye hii tasnia ya, ni kitu gani ambacho unataka unatamani ukibadilishe kutokana na muziki ambao unaopatikana hapa kwetu nyumbani?
Kubadilisha mambo hayo naona kama ni mambo makubwa, kwa sababu Mungu ndo anafanya kitu kibadilike na sio mimi mwanadamu. Mimi naweza nikataka vingi kuvibadilisha, lakini kwa uwezo wangu nisiweze. Lakini Mungu akitaka kila anachokitaka yeye, hakika akitakuwa na kipingamizi.
Ni tofauti gani ambao tutarajie ambao utakaokuja nao tofauti na wasanii wengine wa nyimbo za Injili hapa kwetu nyumbani?
Mimi cha kwanza najitoa kabisa. Mimi kama mimi najitoa kufanya hii kazi pamoja na wenzangu kwenye kundi letu la Imani Gospel Band. Najitoa, na ni utofauti mmoja ambao nauona na nitakaueleza kwa watu wote, kwa sababu kuna watu wanaojitoa na wengine ni kama wanasukumwa, wanapelekwa kwa nguvu. Lakini mimi najitoa kufanya hiyo kazi, na pale nitakapopaweza mimi nitafikia hapo, na hata pale nitakaposhawishiwa kufika kwa uwezo wa Mungu pia nitafika.
Tukiangalia hapa kwenye akaunti yako, kwenye akaunti yenu ya Imani Gospel, kuna baada ya miezi 8 iliyopita mliweza kuposti coming soon wimbo ulioenda kwa jina ya. Baada ya miezi 8 mliweza kuachia ngoma iliyoenda kwa jina la Rudi Nyumbani. Kukaja, lakini baada ya hapo hamkuposti huo wimbo, mkaja na wimbo mwingine ulioenda kwa jina Sifa kwa Yawe. Lakini baada ya hapo pia mkaja tena mkaposti ngoma nyingine iliyokuja kwa jina Coming Soon ya ngoma iliyoitwa Golgotha. Lakini mpaka sasa hivi hapa hamjaweza kutoa wimbo huu, kwa nini?
Ndio, baada ya hiyo miezi 8 tuliposti hiyo coming soon, na ndo ulikuwa mwanzo kabisa wa kundi letu. Tuliona hatujaona kitu chochote cha kuposti na kazi ndo zilikuwa bado zimeanza. Tukaona kulikoni account ikae bure bila kitu chochote, tuweke hiyo coming soon, lakini kazi zilikuwa bado kabisa hazijawa tayari. Ndo ilichukua huo muda, lakini tulivyomaliza kazi wimbo ulikuja na Sifa kwa Yawe haikukaa sana, nayo ilifuata. Hata hiyo Golgotha unayoizungumzia ipo sasa hivi, tushaposti wimbo upo na watu wanaendelea kufuatilia. Kwa hiyo yalikuwa ni kama mambo ya kiufundi tu.
Baada ya siku 11 tena hapa zilizopita uliweza tena, ulirudi tena na ukaanza na mkaposti tena Rudi by Imani Gospel Band. Vipi? Oh, labda tutarajie ni ukubwa gani ambao tutakaoona katika wimbo huo, maana ni wimbo ambao umeandaliwa kwa muda mrefu sana.
Yaani kweli humo Mungu ametukuka, kwa sababu Mungu anawatumia watu wake kadri anavyotaka yeye. Kweli kwenye huo wimbo, katika watu watakaofuatilia na kutazama, umeubeba utukufu wa Mungu. Kweli, maana ni wimbo unaoleta matumaini, unatia moyo, pia unaleta yani niseme unaleta furaha na faraja katika mioyo ya watu wengi watakaosikiliza. Yaani mimi nikwambie tu ndugu yangu, tangu nilipozaliwa, kwa sababu wakubwa zangu wote niliwakuta ni waimbaji. Yaani nilipojifahamu tu na kujitambua kwamba mimi ni mtu, yaani niliingia direct kwenye kazi hiyo. So kuingia sana kujulikana kwenye ulimwengu wa kijamii ndio nilikuwa bado kabisa, lakini kuimba ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Yaani nisipoimba najisikia siko vizuri kabisa.
Tumeshawahi kushuhudia waimbaji wengi wa nyimbo za Injili hususan wa wasichana wanaanza nyimbo za Injili, lakini baada ya siku wanaachana na nyimbo za Injili, wanaingia kwenye nyimbo nyingine za kidunia. Labda na tutarajia siku moja tunaweza kukuta kwenye hizo engo.
Ndio haya yanafuatana na maisha yao na kadri walivyoitwa. Unajua katika maisha kuna kuitwa na kujiita. Yaani mtu aliyeitwa na Mungu kabisa hawezi akafanya kitu kama hicho. Yaani wale ni watu ambao wanatafuta maslahi yao binafsi, akiona njaribu kwenye upande, asipopata kila anachokitafuta anaweza kama kwenye upande mwingine. Lakini mimi nimezaliwa na kulelewa katika mazingira ya Kikristo ya kumuogopa na kumtumikia Mungu. Hakika siwezi nikafanya kitu kama hicho. Mimi nimejitoa kumtumikia Mungu na niko tayari. Kwanza katika hii kazi kuna changamoto nyingi sana, lakini niko tayari katika yote kukabiliana nayo na kuendelea kumtumikia Mungu tu.
Right, kama
Ndio.
chochote kile umekabiliana nacho. Kwa zaidi sana umesema kwamba mnakumbana na changamoto nyingi sana. Zaidi sana changamoto ambazo zinajitokeza mara kwa mara ni kama zipi?
Yaani changamoto ni nyingi tu ndugu yangu. Yaani wewe unaweza ukajitoa kwa kufanya hii kazi lakini usiwe na support hata moja. Yaani unaweza ukajitoa kwa hali na mali, yaani ukaona eti mimi kabisa yaani nitafanya hii kazi, lakini hapo utakuwa huna kitu hata chochote. Na huwezi kuendelea usipokuwa na kitu chochote au mtu yoyote yule wa kukusaidia. Pia unakuta ukishajiingiza kwenye hiyo kazi utakuwa nyumbani huna kazi yoyote. Yaani utakuwa mtu wa kudharaulika, asubuhi ukiamka unaenda huko huna kazi ya kufanya tu ufanye hiyo kazi ili usaidie familia, hiyo haipo.
Sasa ikitokea mtu akivutiwa na mnachokifanya, akiguswa na anatamani kujiunga na nyinyi, kitu gani ambacho anatakiwa azingatie?
Yaani kujiunga na sisi ni jambo nzuri sana. Tena ni jambo njema kabisa. Yeyote yule ambaye anaweza akataka kujiunga na sisi ni kuonana tu na kamati yetu, hiyo haina shida, wala hatuwezi tukalisema hilo eti tulitangaze mtandaoni, hamna. Hilo tunasema tu kwa yote ambaye anaweza kataka kujiunga na kundi letu au ambaye anaweza kafurahishwa na kile tunachokifanya kwa utukufu wa Mungu, anakaribishwa.
Nyimbo mnazo nyingi, huwa ni wimbo gani ambao unaona kabisa huyu hapa tuliua zaidi ya nyimbo zingine zote ambao unaona ni wimbo wako pendwa?
Ndugu, wewe ni uchonganishi kabisa.
Hapana, sio chonganishi.
Nyimbo zote ni nzuri, zote kabisa ni nzuri na zinavutia. Kweli ya Mungu. Zote ni nzuri na zote zinavutia na zote zimeubeba tu utukufu wa Mungu. Yaani siwezi nikachagua kwa sababu zote zina maneno ya Mungu na zote zipo kwenye level moja, ndio ninavyoona mimi. Sema kwenye washabiki ndio wanajuaga eti huu ni mzuri sana. Ila huu lakini mimi nayeimba naona tu zote ziko vizuri.
Mzazi anaweza kawa na watoto wengi na kusema kwamba wote anawakubali, anawapenda, lakini kuna baadhi ya watoto ambao huwaga anawapendelea zaidi. Labda sisi tulitamani kwanza kujua labda ni wimbo gani huwa hata mara nyingi
Ni hatari kwa kweli. Mimi niseme tu kweli, nyimbo zote naziimba na zote nazipenda, kwa sababu hata kwenye mfano wa wazazi hakuna mzazi ambaye ashawahi kumtupa mtoto wake, hata apendelee mmoja, lakini wote atakaa nao tu, maana wote ni watoto wake. So mimi nyimbo zetu zote nazipenda na zote nazisikiliza na zote nazifuatilia vizuri, nazifurahia.
mnanua nyimbo au mnatunga wenyewe?
Si hatununui, tunatunga wenyewe.
Mnatunga wenyewe. Unatunga mkubwano ndo anatunga au kila mmoja, kila kwenye kundi anaruhusiwa kutunga na kuja kufundisha wimbo?
Yaani tuna mtunzi wetu mmoja anaitwa Lampard. Yaani huyo kaka ni mkali, mkali kama unasikia mkali ndo huyo jamani. Ana vitu vizuri sana. Kwa utukufu wa Mungu anafanya vitu vikali.
Umeshawahi kujaribu kuandika wimbo?
Amna, mimi sijajaribu kuandika, ile tunasaidiana naye. Yaani akiwa yeye anaandika, huwa na mimi napata idea, namwambia kaka hapa kunaweza kukaweje, anasema hapana ni vizuri sana tuongeze. Yaani tunaweka hivyo tu.
Wimbo gani ambao kati ya hizo zote ambao umeshawahi kuzitoa ambao ilikupa changamoto kubwa wakati wa kuingiza sauti mkiwa studio?
Yaani katika nyimbo zetu zote kuna wimbo mmoja ambao niseme ni huo Warudi Nyumbani. Ulikuwa unanisumbua kwa kweli. Yaani kuna muda nikitaka tu kufanya vizuri lakini naona kama sijakuwa vizuri. Kwenye huo wimbo kweli nilikuwa na changamoto, lakini mshukuru Mungu maana kila jambo lilienda vizuri. Ni hivyo.
Tupie mabadiliko ya ulipoanza na hapa ambapo umefikia. Je, umeshaona mabadiliko gani?
Mabadiliko yapo tena makubwa, kwa sababu hata katika kazi za mikono huwezi ukalinganisha mtu anayefanya kazi na mtu ambaye hafanyi kazi. Mtu anayefanya kazi huwaga anapata uzoefu mwingine kadri ya vile anavyoendelea kufanya kazi, lakini mtu ambaye hafanyi kazi huwaga yupo tu, wala hana elimu yoyote inayoendelea kichwani mwake. So mimi ninavyoendelea kufanya hizi kazi ndo mambo mengine yanaendelea kukua akilini mwangu.
Tumeshuhudia wasanii wa hapa kwetu nyumbani wa Bongo tofauti na wanaofanya nyimbo za Injili kuwa wanafanya kolabo nyingi sana nje ya hapa kwetu nyumbani, lakini ni adimu sana kwa wasanii wa Injili wa nyimbo za Injili huwa. Kwa nini ilipo hivyo?
Ndio, hiyo inategemeana na hali za kiuchumi, ndo cha kwanza, na cha pili mazingira hapa nyumbani hayajakaa vizuri kabisa.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akajitoa eti mimi nataka kufanya collab na mtu fulani, lakini isiwezekane. Cha kwanza kwa mazingira ya nyumbani, pili kiuchumi.
Uchumi ndio unasababisha.
Ndio.
Kwa nasema wasanii wa gospel huwa kuna namna fulani support yao iko tofauti na wale ambao wanaimba nyimbo za kidunia.
Ndio.
Kiaje?
Yaani kila mtu huwaga na makubaliano yake katika kazi. Wapo ambao wanafanya kazi tu kwa bure, na hiyo inatokana na hali ya kuumbwa, kadri watu walivyoumbwa na Mungu. Kuna mtu tu wa kawaida anaweza akakusaidia kitu hata bila malipo yoyote, lakini mwingine hawezi akakubali afanye na wewe kazi bila wewe kumpa chochote.
Yeah. Kwenye kundi yenu ni kitu gani ambacho unaweza kutamani kiongezeke?
Yaani kwenye kundi yetu kitu cha kwanza ninachotamani kiongezeke ni Mungu. Yaani tuwe na hofu ya Mungu ndo cha kwanza.
Alright.
Cha pili, kama kuna watu wengine ambao wanaweza kujitoa kwa ajili ya kushirikiana na sisi, haina shida, wanakaribishwa tu, ni vizuri.
Kime nini kutoka kwenye kundi lenu hivi karibuni?
Yaani kama ulivyosema eti kuna coming soon nyingi ambazo zimepostiwa na kazi bado hazijawa tayari. Kwanza niwaambie watu kazi zipo tayari, lakini yalikuwa tu ni, yani niseme zilikuwa changamoto kwenye mambo ya ufundi, na mtegemee kitu kizuri ambacho kipo njiani kwa siku hizi mbili tatu. Ndio, ndio.
Nakubali sana.
Ndio, ndio.
Huyu hapa tulikuwa naye ni kati ya mmoja wa shirika wa Imani Gospel Music au bendi, naweza nikasema bendi, na wanafanya vizuri. Of course wana nyimbo takriban ni ndogo, lakini zinafanya vizuri. Ukisikiliza utasikia kuna ujumbe wa Mungu hadi roho wa Mungu atakushuka. Mimi ni official Mirez_255. Asante kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale. Nadhani umeweza kusikia mambo mengi kibao, na ukitaka kujiunga nao umekaribishwa. Wanakuambia wenyewe wanahitaji wageni, wanahitaji watu watakaokuja kwa support kuzidi kusogeza injili hapo mbele au kutangaza neno la Mungu. Tukutane panapo majaliwa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.